Vijana wengi wa Kiislamu unapozungumza nao, saa nyingine wanakuwa wanajiona wako wanajiweka nyuma katika kuchangia katika Uislamu kwa sababu anajihisi kwamba ni ana maasi, anajihisi kwamba hajakamilika, anahisi kwamba labda ana madhambi. Kwa hiyo kujitokeza katika kufanya mambo ya Kiislamu, kushiriki katika masala ya maendeleo ya dini, anajihisi kwamba yeye akiingia kule atauchafua Uislamu. Tabani hizi ni mbinu za Iblis za kumweka mbali na dini yake tukufu ya Kiislamu. Sasa kuna kijana anaitwa Abi Mihjan Athaqafi. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni kijana hodari, ana skills za masuala ya kivita. Yaani anaweza kupanda farasi kinyume nyume, kimbele mbele, akamzunguka yule farasi kitumboni. Yaani ni mtu ambaye ana zile study, ni faris tuseme. Ana uwezo mkubwa wa kupanda farasi, lakini ana uwezo mkubwa wa kutumia mshale, ana uwezo mkubwa wa kutumia upanga katika mapambano. Ni kijana mwenye skills tofauti tofauti. Lakini subhanallah, Allah amempa mtihani wa kuwa mlevi. Mlevi, mnywa pombe. Siku hiyo katika vita vya Al-Qadisiyah, Saad ibn Abi Waqqas anapanga safu za wanajeshi, anamwona jamaa anayumba, mara aende mbele, mara arudi nyuma, amekunywa. Sawa eh? Subhanallah, mtu anakunywa pombe katika jihadi, shekhe, unaweza kuona ni dhambi. Ingekuwa ni vijana sasa hivi tungemkufurisha yani. Wewe unakwenda katika jihadi alafu umekunywa pombe, maana wewe ni kafiri kabisa yani. Saad akamwambia, akhi, unakuja katika jihadi umekunywa pombe. Wala akawa anambembeleza, sawa, lakini niache, niachie, niendelee. Anajua anachoweza kukifanya katika vita vile. Saad akasema haiwezekani shekhe, utatuletea matatizo hata katika jihadi yenyewe, tunapigana na mlevi ndani yetu sisi. Akaamrisha maskari wakamkamata, akafungwa kamba, akaenda akafungwa kwenye sehemu ya mafarasi pamoja na farasi. Vita vimeanza, Waislamu wanaelemewa. Anaona ndugu zake Waislamu wanavouawa, anaona wanavyorudi nyuma, anaona wanavyokimbia. Akamwambia Salma ambaye ndo mke wa Saad, akamwambia Salma, nakuomba nifungue nikasaidie ndugu zangu Waislamu, wanauawa, wanakimbia, nina uwezo mimi wa kusaidia, usiniache nikakaa hivi hivi, najua nimefanya makosa, nakuomba. Na akatoa ahadi kwamba mimi nitakwenda kupambana kabla vita vijakwisha, nitarudi unifunge tena vile vile, na mume wako akija hatofahamu kitu. Salma akakubali kweli, akamfua kamba, akampa na silaha, akasema lakini naomba na farasi wa mume wako huyu. Maana siwezi kwenda kupigana kwa miguu, naomba na farasi wa mume wako huyu mwingine yuko hapa. Akamruhusu, akamchukua na farasi wa Saad. Akajifunga kilemba, akabakiza sehemu za macho, tunaita ninja sasa hivi, ili asijulikane. Akaingia subhanallah ndani ya mapambano, na kwa muda mfupi Waislamu wakashangaa, ni nani huyu aloingia, na ameingia kwa nguvu kubwa na anaua washirikina kweli kweli. Waislamu wakaanza kupata kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu katuma malaika nini, turudini jamani, turudini, turudini. Wakaanza kurudi sasa. Vita vikawa kwa upande wa Waislamu sasa, maana wamepata nguvu mpya. Kweli Waislamu vita vile wakashinda, lakini kabla vita vijamalizika, Abu Mihjan akarudi akafungwa kama mwanzo alivyokuwa amefungwa. Saad ametoka kule anakuja kwa mke wake, anamhadithia. Anaambia Salma, imetokea kitu cha ajabu sana leo katika vita. Tulikuwa tunashindwa kabisa, lakini subhanallah ametokea Faris Multham, amejifunga kilemba, amebakiza macho tu, hatumjui. Na kama sio farasi wangu kuwa yuko pale, ningesema amemchukua na farasi wangu. Maana ni farasi yule yule wa kwangu. Inawezekana kweli Mwenyezi Mungu ametuma malaika kuja kutusaidia katika hivi vita. Anambia Saad, usiende huko, usiende mbali yani. Huyu mlevi wako ndo amefanya hizo shughuli hapo. Subhanallah, huyu aseme huyu. Akamwendea kweli, anamkuta amejeruhika baadhi ya sehemu. Akamwambia, wallahi kuanzia leo sitakuadhibu wala sitakusema vibaya kwa lolote ulilofanya, kwa kazi kubwa uliofanyia umma wako na jeshi la Kiislamu. Huyu ni kijana mlevi, lakini alikuwa anatambua kwamba ni kijana wa Kiislamu, ana dhima, ana nafasi na ana mchango wa kuchangia umma wake.